Kijana,
Nisaidie.
Kijana, Kijana.
Mtafanyia babangu.
I don't want peace.
Ilifika pesa ngapi? 100,000, na 100,000 nyingi sana msichana wangu. Oh.
Kwani maziwa
Kwa hivyo kura. Eh? Kati ya wale wenye nyinyi mnasema tusipewe hiyo milioni. Na kati ya wale wanasema milioni ikuje side. Alafu tuone wangapi wenye watashinda kwa kura. Wenye watashinda kwa kura waende na pesa.
Sikia Kiswahili. Sikia Kiswahili. Sikia Kiswahili.
Waende na pesa.
Nilikuwa Chungana na mzee.
Huyo mzee huyu nilikwambia mapema, hapo kuna njama.
Huyo babu yangu. Huyo babu yangu.
Msichana wangu mwenye nataka kurudisha msichana wangu bila alikuwa. Bila alikuwa.
Unirudishe nilikuwa msichana.
Mrudishe bila alikuwa tu mdogo, mrudishe hivyo. Nataka mrudishe hivyo.
Eh?
Rudishe namna hiyo.
Alafu sasa unajifanya tunakaa na mtoto.
Na wewe kijana, shida yako ni gani?
Kwani usimtambui?
Unaenda wapi na pesa? We.
Usikimbie bro.
Kuja.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, this is HK. So watu wangu tulikubaliana jana kwamba leo tunakuja kupatana. Na deal ni watu wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Watu wangu tunatarajia watu ngapi? 8 hapa to complete this particular deal and tulikuwa nayo. Deal ilikuwa gani? Wacha atatuambia. Atupee kwanza salamu na jina. Mambo vipi?
Salama sana.
Uko fresh?
Niko fresh nashukuru.
Yet another day.
Yep.
Tulikubaliana tunakutana hapa na tumefika.
Nashukuru.
Tupe jina.
Mi ni Peter.
Peter.
Yeah.
Malizia bwana, mtoto wa nani?
Mtoto wa mamangu.
Mtoto wa mamako. Babako ako hapa bwana.
Niliambiwa alikufa, so siwezi sema ndugu yangu.
But yuko hapa saa hii, unafaa kuwa una acknowledge hiyo bwana.
Hiyo mambo tutaangalia baadaye. Yeah.
Sio saa hii.
Si saa hii, tutaangalia baadaye.
Mimi nitasema nini?
Kuna mfu hapa but sawa.
Mfu ndo huyu amefufuka. Sasa si unafaa kufurahi bana.
Ameniona nafaa kushukuru maana
Unafaa kushukuru at least.
Nimshukuru na hii shida yote, hii shida yote nimshukuru.
ukifika mahali kuna mzae mambo itakuwa mzuri.
Kwanza hata mmenitoa kazi in the first place.
Hata usijali, hiyo tutashughulikia, but it's looking so bad.
Director, Umenichukua kazi, sasa hata sijui umenitoa kazi.
Yani kama amepitia shida sana. No, the most important thing ni kwamba to sort out this issue, once tumesha sort out, you're going to be better from today because unaenda kupanga vizuri sana.
Usijali. Unajua tukisha sort hii.
Ile tu kwa sababu mimi sikukuwa around, I didn't know what was going on and I'm sorry.
Your dad is here. Hii inakuzuia uonekani huko.
Pole sana. Pole kwa ile umepitia.
Kuja hivi kidogo.
Pole sana. Sikujua ulikuwa ukae namna hii bana. Mimi nilikuwa natarajia kuona mtu mzito kama mimi. Maana nilikuwa na picha fulani naona sura yangu, kijana yangu, yani you can imagine, mtu mwenye ulikuwa unalea.
Angalia kashi, angalia tu Angalia vitu nimevaa.
So nilikuwa nataka kuona sura yangu mtu wangu, but sorry. We'll sort that mess out na utakuwa fine. I will take care of your needs from today. Hiyo kazi utawachana nayo. I will take you back to school.
Director. Huyu mzee anaongea tu.
Ni ukweli.
No, niko hapa. Unajua huwezi ukanielewa kwa sababu pengine inaweza kwa ile hali umepitia unaweza kosa kuamini.
Easier.
Lakini wacha tumalizane na hii mambo hapa and then from here we're going to sit down and we're going to sort out your life is going to be better. I'm in Kenya. Niko hapa. Sijakufa vile ulikuwa unaambiwa. Niko hai.
Acha ni expect nione.
Yeah, it's going to be fine.
So, haya. Now, how do you feel expecting that leo watoto wanakuja? Though mimi niko nashuku sana kama wanaleta hawa watoto. Lakini ndio ni kama tumevunja deal. Pesa ndio hii. Ama hii ni nini umebeba hapo?
Hii hapa ni 1 million.
1 million.
Yes.
So agreement iko sealed. Mahari yake ndio alisema nataka tu mahari.
Sema pesa kwa meza. Yes. Mimi kitu cha maana nahitaji ni familia yangu. Kwa hivyo kama pesa si shida, nilienda kutafuta pesa. Kwa hivyo kama pesa ndio itakuwa exchange na familia yangu, si pesa afadhali niwapatie.
Madhe ni muongo.
Pesa unaweza tafuta ingine.
Pesa natafuta nyingine, lakini niletee watoto wangu waone.
Nilikwambia madhe ni muongo. Director, unaona madhara ikuja leo? Ni bahati.
Walai.
Ah, madhe ni muongo. Leo akikuja.
Na akikuja atakuja bila.
Mimi najua madhe. Mimi sina kwambia najua madhe. Ni muongo. Yaani uongo yake iko hivi.
So wewe kulingana wewe.
Kama mtoto mwenyewe anasema hivyo, unaona ni hatari.
Madhe ni muongo.
Ngumu sana.
Na yeye amekuwa hapa na yeye Kenya.
Amekuwa hapa.
Mimi nimekuwa Away.
Mimi madhe namjua vizuri ni muongo.
So wewe unaona kama kuna watoto wanaletwa leo?
Ah, mimi sioni director. Ah. Ah. Madhe
Wacha tuone juu waliitisha pesa.
Walisema tulete pesa, wanataka mahari.
Na tukaelewana. Mahari.
Ni sawa. Watu wapelekee mama yako mahari.
So they said when we bring it to the table watakuja na tutaongea. So mimi nimeamua kufanya part yangu.
Yaani director.
So acha tuongoje tuone itakuwaje.
Umekuja? Mambo vipi? Westlife United. Uko vipi?
Niko poa.
Uko fine fine.
Mimi hata siwezi kosa kusalimia, zama nikusalimia tu. Maana leo naona ni kama umekuja vizuri, ndio tulikuwa tumeelewana na ni furaha kwangu kuona kwamba inaweza kamilika vizuri.
Haya, sasa wapi watoto? Sisi tunajua tu. Tunaona sisi tumeshajipanga na yetu hapa. Na kuna kalamu ya kuandika kila kitu, niko napaka nini ya kuandika hapa.
Watoto wanakuja. Watoto wanakuja.
Wanakuja na nani?
Wako wanakuja na babu yao.
Na babu yao.
Hawezi kuja watoto director. Ona madhe venye ameng'ara, ona venye amepiga luku.
Mimi
Hiyo ni ile pesa ulikuwa unatuma.
Eh.
Angalia venye niko anasema mimi ni kijana yake. Angalia niangalie tu.
Mimi najionea.
Ona tu venye niko.
Sasa shida yako unakuanga na
I feel your pain.
Yeah.
kimbelembele mingi sana.
Angalia tu venye niko. Hatuni madhe na mtoro. Hata watu wanasikia aibu.
Shida yako ni
Sijali.
I feel your pain.
kimbelembele.
Itashughulikiwa.
Ona tu venye niko.
Sijali.
Ona tu venye niko.
Nataka kuweka hapa alafu nikataa kuingia. Sawa tu.
No.
So sawa, wacha nisitaki kuongea sana. Nilikuwa nimetoa ndio niandike vitu kadhaa, lakini wacha ningoje wakifika ndio nitaandika.
Ehe. Maana
Lazima tukuwe na agreements.
kwangu nasikia furaha maana na inatumaini kwamba jinsi tumeelewana, mi pati yangu nimecheza freshi, niletewe pia jamii yangu.
Ama wako wanaamini kama utafanya hivyo. Sasa wakapima kuona kama utanini.
Maybe walijua ni kama sikuenda kutafuta pesa ya ukweli, niko na familia nyingine.
Ah, tu si hata usiwape hiyo pesa, ufai kuwapea hiyo pesa hata. Hiyo pesa hufai kuwapea. Juu hata watoto hawakuji.
Sasa ona.
Eh.
Wakikuja
Kwani unajua
Director, unajua kuna kitu moja nataka uelewe.
sawa, tutamaliza. Kama hawatakuja pia tutajua the next move.
Babu na madhe kitu wanaangalia hapa ni pesa tu. Hata waangalie maisha yangu, maisha yao wengine wanaangalia tu pesa.
Akili iko pesa
Unaelewa?
sasa wewe umekuwa kijana mkubwa.
sana.
Unataka uangalie nini tena?
Kijana mkubwa na bado nateseka. Eh, madhe bana. Angalia venye wewe umeng'ara eh.
Mwanaume ni kujituma.
Eh.
Sasa nikikupembeleza na hii maisha
Kijana wangu umefika?
Nimefika mzee.
Umefanya vizuri.
Asante, karibu karibu mzee, karibu.
Nimeona yenyewe kweli umekujia familia yako.
Lazima. Mimi hiyo ndio nahitaji sana na nashukuru kwa kufika pia.
Asante sana. Mjukuu.
Babu kwaje?
Niko poa sana. Eh.
Ah, tuko
Asante sana.
unaangaliaje sister yako na macho mbaya?
karibu sana.
Eh.
Ah, huyu si sister yangu.
Eti
Huyu si sister yangu.
ndio nilisema uko na tabia mbaya sana.
Hebu tusonge hivi kidogo. Nataka niwapange kidogo. Kuja, kuja, kuja. Songa hapa. Simama hapa. Haya, simama hapo.
Simama hapo.
Tutasonga hivi kidogo. Tusonge hivi kidogo.
Tungesimama na kijana yangu hapo.
Nataka tutoe kwa hii matawi. Daktari wangu anasema tuonekani vizuri.
Aha.
Sasa mimi naweza kuwa wapi?
Hapo katikati iko sawa.
Hapa katikati nigawanyishe
Eh, madhe anakuanga na wazimu anaweza nipiga bure tu.
bila sababu.
Hujui madhe.
Acha niweke hii hapa.
Madhe anakuanga na ni zingine hata uelewi. Tunashindwa.
Sasa tulikuwa na makubaliano ya kwamba mnaleta watoto na wewe unataka mahari.
Yes. Eh, mahali.
Si ndio?
Eh.
Wacha nikuwekee hii.
Eh.
Ulisema unaleta watoto?
Na mahali nipewe.
Wewe mahari. Pesa ngapi?
1 milioni.
Haya. Napenda kufanya mambo chap chap eh?
Eh, andika hii lazima ipitie kwa kalamu.
Kalamu ndio kataa. Acha nitumie ya ofisi bana. Hii yangu inakaa ya darasani hii. Umesema unataka 1 million.
Nataka 1 milioni watoto na watoto apewe.
1 million. Na apewe watoto.
Kopi moja utanipea pia.
Hiyo ni 1 million.
1 million.
Haya. Watoto wangapi?
Watoto Watatu, wanne, wote ni wanne.
Wawili. Wanne? Tena wengine wanne?
Si ndio huyu si ni mtoto wake?
Oh, pamoja na huyu na huyu.
Eh, na huyu na wao
Eh.
Sasa hawa
wawili hao wengine.
Eh,
tunawaona. Kuna wale
Eh.
familia ni kubwa.
wenye hatuwaoni.
Kuna wale watoto tulikuwa tumeelewana na wao hawaonekani.
Nilikwambia wakuji. Si nilikwambia story ya ona babu venye amechora na madhe.
Eh.
Sasa hii ni
Eh.
Nilikwambia watu ni wakora.
yenu.
Hii ni kopi.
Imeshabadilika.
Eh, nishakwambia.
Hawa ni watoto wangapi?
Nimeona wawili, nimeona.
Wawili. Haya.
Nashukuru sana.
Hii mimi nabaki nayo. Ni ya kutake record. 1 million ndio hii.
Iko kwa pasha hapo.
Iko kwa bahasha.
Okay. Si nipewe kwanza niongee kama ni iko kwa mkono. Sasa tutaongea.
Hapana,
Hapana, hapana,
Watu ni wakora,
si exchange
hapana.
usiwape ido.
tu.
Usiwape.
Mimi nikiona watoto hapa, mimi napeana pesa iko hapa.
Exchange ya nini na wewe peana pesa juu.
So it's just a matter of wewe umekuja na package yako, tulikuwa tumeelewana.
Su nipe nichunguzie hapo kwa nini kwa pasha nione unaweza kuwa
Ah, usiwape. Watu hata nikushikie, watu ni wakora kwanza.
Ngoja ngoja.
unaweza kuwa umeniwekea makaratasi hapo.
Watu ni wakora. Watu ni wakora.
Huyu sasa ameona babake leo amechanganyikiwa.
Ah, sikuchanganyikiwa madhe.
Unaweza kuwa umeniwekea makaratasi hapo unanidanganya ni pesa, kumbe nipe kwanza hiyo pesa nichunguze, nishike nione.
Usiwape, watoto hawajafika.
Mzee, kama ni pesa unaweza ukaona, haina shida.
Eh.
Acha niweke hii sticker hapa.
Nimuonyeshe.
Eh.
Sijui kama itakubali kushika.
Mzee, milioni yako ndio hiyo hapa.
Oh.
Hiyo ni bahasha ingine iko ndani.
Ni bahasha iko ndani.
Nimeona.
Pesa ipo.
Ah.
Pesa si shida.
Okay.
Sasa ni wewe.
Director, si kama unaona hapa 1 million. Alafu hii nataka niwaekee.
Eh.
Si ndio?
Ndio, hatuwezi gombea pesa na familia.
Stima.
Mimi furaha yangu ni familia, sio pesa.
Furaha ni familia na mimi furaha yangu ni pesa.
Maana pesa ndio nilienda kutafuta.
Tuko tu sawa.
Niko sawa. Sawa, mimi pesa nakupa mzee.
Naomba nikuwekee hii.
Sikujua ulikuwa uhold watoto wangu ama mnifanyie kwa sababu ya pesa.
Director, zoom hapo, watoto.
But kama ni pesa ipo. Wacha niwapatie.
Pesa iko. Mtapewa, si ni mahari mnataka?
You have told me
Hiyo ni mimi ndio
Tafadhali, hakuna kuangusha, hakuna kuvunja nini.
mimi ndio mimi ndio nataka weka hapo kabisa.
Mimi nakuanga kisirani, msinione hivi hivi. Kila mtu namwekea baji yake.
Yeah, hapa kisinuke tafadhali. Maana naaminia kila mtu amekuja akiwa packed.
Amekuja yake. Oh. Ah, yes, huwezi muandikia.
Eh, hatu ni wakora zaidi
Nimwandikie pia.
Kwa nini na ni mtoto wako?
ya
Muandikie wote, si wote tu ni nini family moja.
Ah,
Ni familia moja.
tuta manage.
wakora.
Because na nimeona
Yeye pia ni mtoto wangu.
Nyinyi hamjui ni nini tu nimeandika hapa, ndio sababu nataka nikupee.
kuna kitu kimejificha hapa. And we just have to be careful about it.
Haya. Sasa tuko hapa. Watoto hapa, pesa hapa.
Kitita kiko hapa.
Oh.
Haya, twende kazi.
Kwanza nilisema nitakuja na bodyguard, lakini nilichunguza nikaona watu sio waaminifu kwa pesa. Unaweza enda waninyongewe kwa barabara. Nimekuja peke yangu tu. Kwa hivyo sababu ile yenye nilikuwa nimesema nilichunguza nikaona sasa nikipewa milioni 1 tena wata demand wanataka
Kwambia sikia na story.
Wanataka pia wao wapewe kidogo.
wapewe ka kitu. Sasa nikaona hapana, nikuje tu polepole peke yangu nikuje ni nini.
Sababu shikilia hivyo, nakuomba tena.
Director, nilikwambia ni familia. Unaona?
So
Pesa. Waangalie maisha yetu.
So wamekuja hivyo hivyo venye wamekuja.
Mbona mnanifanyia hivi?
Wanaangalia pesa. Hakuna kitu kingine wanaangalia huku.
Mbona mnanifanyia?
kijana yangu ukiangalia hapa mahali tuko unaona watoto wako hapa
Mtoto wangu naona mmoja ndio huyu.
na huyu
Huyo nilikwambia simjui.
nimekwambia huyu tena ni mtoto wako. Mimi ndio nakwambia kama babu yake.
Hapana. Huyo sikumwacha mimi.
Sikia? So
Huyo mimi sikumwacha, simjui. Na mimi hata okay.
Huku niacha na yeye, lakini umenipata na yeye. Huyo bado ni mtoto wako.
Okay. That's hiyo isiwe issue kubwa. Kitu ya kwanza ni tumepata ule, mimi niliacha huyu kijana wangu mkubwa, nipe wasichana wawili, huyo wake tutaongea baadaye. Haina shida.
Sasa
Lakini wacha nione ile picha nilipata.
wacha nikwambie kijana vile tu vile iko, unasikia? Watoto uliambia wako kwa msichana wangu mwingine ambaye ni sister wa huyu. Watoto wawili. So, ama wakati tuliongea huku sikia hivyo.
Mimi nilisikiza.
Ehe. Basi sasa hey,
Tukakubaliana jana jioni mnaleta watoto, leo tunakuja tunakutana wao.
tumekubaliana vizuri na maneno haijaharibika mahali popote.
Sasa
Ah, director, acha nikwambie kitu.
Sasa
Ona babu na mamangu. Hao tu ni waongo. Hakuna watoto wako hapo, wanataka pesa wachukue waende nayo.
Wameko
Kwani
kwani
Babu, hata stori zako
mjukuu wangu umeshifuti umeenda hiyo side tena?
kuna possibility mmeficha
eh, mi stori zako sitaki kabisa.
Kwa hivyo sasa mimi umenikana tena.
Nini hiyo pesa?
Kwa si mambo na pesa, but ni ile hamko true, hawako transparent ama unaonaje?
but it's a bit open.
Hawako transparent.
Yeah, at least we are open.
Mimi wacha niseme vile iko.
Ako straight.
Babu hata alikuwa anaumia mguu iko na shida, angalia sasa amesimama vizuri, amesikia pesa.
Sikia, wacha tuseme
Ona tu.
alikuwa na shida mguu.
Si alikuwa na shida mguu na sasa muangalie sasa amesimama aje amesikia pesa.
kijana yangu wacha nikwambie vile iko.
Eh.
Watoto si wako watoto si wako kwa watoto wako msichana wangu ambaye ni sister wa huyu.
Na usiingilie babangu hivi.
Ule tena wakati amesikia kuna pesa zimetoka. Pesa inafaa zitoke. Mahali watoto wako wanataka nipewe pesa ndio tena nimwachie ka kitu. Hao watoto walikuwa wanakula nini huko?
Ah,
Ai.
Unasikia?
complicated.
Hao watoto walikuwa wanasomea huko.
Hizo vijana kwani sikiza.
Watoto walikuwa wanasomea huko, walikuwa na nini huko? Sasa wewe nipe pesa, alafu mimi watoto wako watakuja kesho.
Hakuna
Huyu mzee
Haiwezekani.
hiyo haiwezekani.
pesa pesa
Nipe pesa.
Hapa naona
pesa
Hii
itabidi tutumie
pesa.
familia
njia ingine.
So
Kwani mtoto utamchukua bure umwache hivyo hivyo?
Mmekula pesa, mmekula pesa ile nilikuwa natuma hata sijaiona.
Sio lazima.
Sasa tumefika hapa, mnakuja na story nyingine tena ya pesa. Mmeakampaniana na mzee, pesa ndio mnataka milioni 1. Bado story ni the same same.
Si mtoto ndio huyu hapa mmoja.
Watoto hawako, wataletwa, watakuja, wataenda.
Madhe ni muongo.
Ah, msinifanye kama
Mtoto ndio huyu hapa.
Madhe ni muongo.
fala nyinyi pia.
Sasa kijana
Wengine wapo.
Msinibebe namna hiyo bana.
Pesa yako
Ni lazima tuwatest
yangu unataka tukupee huyu, tunataka tukupee kijana wako kwa free bila chochote.
You are testing my Na kwani nimekuwa nashughulikia?
hata mimi naweza enda for free, hata
Sasa
Juu hata mmeshamtupa huyu hana mali.
mnisaidii, Angalia
mimi nimekuuliza swali kijana, hii milioni 1 nikitaka kuuza huyu kijana yako,
Eh, kuna mali anawasaidia, kuna mali amemsaidia.
Kubaya iko wapi hujapita nayo?
kijana sikia nikwambie.
Mbona hukuvaa?
Madhe hakuna kitu ushainibaia. Nikwambia madhe ni muongo.
We, wewe, wewe.
Eh.
Sikia
Uone babaka hapa ndio aanze kuchora maneno.
Hakuna.
mjukuu, nikuulize swali ama wacha niulize kijana wangu sasa. Nikitaka kuuza huyu kijana wako nitamuuza pesa ngapi?
Uniuze mimi ni ng'ombe babu, mimi ni ng'ombe.
Sasa umshughulikie ndio umuuze.
Niuzwa aje?
Hajaona hata vile ako hivi anajitetea maisha yake.
Nimekuuliza tu swali, nimekuuliza tu swali kama
Yake anakula wapi?
Hizo mambo za
Na ameanza kuchukua mtoto.
hii milioni 1 ndio nakwambia hii milioni 1 huwezi kombea na
Akishamaliza shule lazima alipie.
Hata shule
huyu.
si hivyo.
hujamsomesha.
Sikia kijana, hii milioni 1 yenye unanipea Huwezi compare na huyu kijana yako mwenye amekulia kwa mikono yangu.
Kwani alikuwa anakusomesha?
But mzee,
Hii milioni 1 ni kidogo sana. Sasa huwezi compare.
Mbona complication ya vitu?
Wewe chukua huyo nipe. Chukua huyo nipe milioni, wengine watakuja baadaye. Nipe pesa.
Babu, director Babu amesema milioni ni kidogo, si ni kweli?
Nipe pesa.
Na mbona sikupe usipeane roho na wachu akae na milioni yake?
Juu ni kidogo sasa
Sasa kijana, sasa tena wewe umeenda side ya baba yako.
Angalia pesa. Na wanda umepona mguu, sasa unatembea vizuri.
Kwa hizi miaka zote amekuacha, tena umeshift umeenda side yake.
Umechanganya, kumbe mlikuwa mnakaa mkijipanga ni kuja
Mimi niko katikati.
Hakuna kitu ya kuchanganya hapa.
mtanifanyia hivi. Eh.
Watoto hatuwezi watoa huko bure kama hatujawapea.
Sasa si unipe hii kitu nipeleke huko kitu tupeleke huko kidogo. Watoto walikuwa wanalalia huko nini? Walikuwa wanajifunika nini? Walikuwa wanakula nini huko?
Kama ilikuwa ni njama, wakuje na wale watu walikuwa wamepanga maskari, kumbe ni kama walikuwa wakora, Wakuje wafike hapo tunyang'anye pesa alafu wakana
Walikuwa goons.
Hivyo ndo wanakuanga.
watoto. Yes.
Ah, sio hivyo, sio kijana.
That's what I'm expecting. Hiyo ndio
Kijana,
Kwani tuli agree on the table? Na mmekuja tofauti.
Kijana wangu, mimi ni mtu mzima, siwezi fanya hivyo. Mimi siwezi fanya hivyo.
We agreed, mzee.
Kwanza nakujali sana. Na hata niliona wakora hao wakora maskari wanaweza kuja waone uko na pesa mingi wa kunyonga. Sasa ufurahie. Unasikia?
Ah, mzee.
Ufurahie sana. Ufurahie sana kijana. Ufurahie sana.
Hapa kuna
Mimi nimekuokoa kwa njia mingi.
Ambayo si nzuri.
Kwa sababu hata hawa polisi sio watu wa kuaminika. Angepika tu sio sema bwana kuna mtu ameleta milioni 1 hapa. Sasa waende wakuinda huko kwa barabara.
But mzee
Sasa afadhali unipe tu polepole. Mimi twende hao watoto wengine ni pesa yenye utanipea hii napeleka kwa mtoto wangu nimpeleke hata 100,000 ya chai, sukari, maziwa yenye watoto walikuwa wanakunywa huko.
Mzee, sikiza. Nimekuheshimu sana mzee. Babu, nimekuheshimu. Lakini sasa ona, tulikaa chini kwenye meza tukaelewana vizuri kabisa.
Ona babu.
Mbona unabadilisha maneno mzee?
Babu Babu alizaliwa ushago.
Mimi nimekuja na pati yangu nilikuwa nataka. Mbona unabadilisha maneno?
Lakini sasa imekuwa bonta. Hujui sababu anapiga hii pesa. Ah, ah.
Ah, sasa kama unaona mimi ni mbaya
Babu yako lazima apewe haki yake.
Kijana yangu
Wacha kushinda
Kwanza kai sasa watu ni wakora watakuibia.
Kijana yangu, kijana kama wewe kijana yangu kama wewe unaona ni mbaya.
Ya pesa. Unafanya unasonga songa hivyo karibu na baba.
Si kusonga songa, mimi nimepigwa na shida.
Yeye ameteswa.
Sasa hii nimetoka kupambana.
Ameteswa.
Maisha magumu.
Naangalia venye niko.
Unaona venye anametameta Ameteswa wapi?
Ona Na hii yote nimevaa nini? Ona tu venye niko. Ona venye umeng'ara.
What was the need of me kwenda Amerika miaka
Hii ni kwa raha zako.
Ona venye umeng'ara.
Kwa raha zako tu. Eti ndio
Okay, kijana yangu, acha tufanye hivi.
Ona venye mimi nimepiga.
Wacha tufanye hivi kijana, tunataka tupige kura hapa. Tunatoa huyu peke yake. Huyu ndio kama advocate yako katikati yetu. Nataka tupige kura. Eh? Kati ya wale wenye nyinyi mnasema tusipewe hiyo milioni. Na kati ya wale wanasema milioni ikuje side. Alafu tuone wangapi wenye watashinda kwa kura. Wenye watashinda kwa kura waende na pesa.
Sikia Kiswahili. Sikia Kiswahili. Sikia Kiswahili.
Waende na pesa.
Nilikuwa chungana na huyu mzee.
Huyo mzee huyu nilikwambia mapema.
Ona babu yangu.
Hapa kuna njama.
Ona babu yangu.
Eh,
Kuna njama hapa.
Director. Unajua acha nikwambie.
Eh.
Acha nikwambie kitu. Unajua kwa nini mimi nitoka nyumbani? Ona huyu babu huyu. Hata nikienda nifanye kazi mahali nipate kibarua, anataka pesa yote nimpea nigawie. Hiyo tamaa ya pesa, unaona?
Mtoto mmetesa.
Sasa
Hiyo ndio the reason. Eh, imagine.
Sasa mtoto mdogo hana mtoto mdogo pesa atakunywa pombe na bangi ataharibika.
Ando wazazi.
Ataharibika.
Nifanye hivi, hata nafanya kazi nimepata do yangu, amwambie babu kuna do iko hapa nataka nikufanyia shopping kiasi, naambia hapana kijana wangu, leta hii pesa nikuweke.
Wakuwekee.
Kwa sababu anunui chakula kwa nyumba, mimi chakula mimi ndio nanunua.
Mnanibaia
Na anapea shosho yake ananunua chakula.
HK, mimi sikutaka story. Unanipata?
Yeah.
Ilikuwa ni deal on the table. Sawa? Give me my children, give my family, the cash is on the table. Kama stories zimeanza kuzunguka.
Okay, tunapiga kura sasa, tunatoa huyu.
Hakuna kura.
Wewe unasema namna gani?
Niliwaambia
Money, naweza ibiwa.
Hii milioni anipee ama
Milioni akupatie.
Basi huyu amesema milioni ni unipe. Mimi mwenyewe nasema milioni unipe ndio watoto wakuje. Wewe unasema aje?
Milioni ni yetu.
Basi haya. Wakina nani wameshinda? Ah, huyu ndio advocate. Wakina nani wameshinda? Wewe amua sasa, wewe ndio unaamua. Kati ya watatu na wawili. Wakina nani wameshinda?
Hope tuko na security hapa.
Ona sasa.
Iko it's very okay. Everything is under control.
Wewe amua hiyo kesi sasa.
Na wasiwasi. Hii familia ni kama inataka
Usijali, mtu asikutishie.
Unaona hii familia hii?
Kunimaliza.
Hii familia yote mimi nitoa hapo.
Kwani wewe
Kwani kijana wewe tena umegeuka?
Mimi siko hapo, mimi siko hapo.
Eti hauko hapo juu ya hiyo pesa.
Huyu amekuja side yangu like the father like the son.
Eh, like the father like the son. Mimi sasa mimi siwezi ungana na watu wenye wako materialistic sana.
Ya
Hata muangalie watoto, mnaangalia tu pesa.
Huyu ni mwanaume anaelewa.
Which means hata
Sikia, sikia, sikia kijana, kuja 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 nikuongeleshe kidogo. Kuja nikuongeleshe kete kidogo. Kijana, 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 kuja tu nikuongeleshe. Naongea tu na wewe kidogo. Kuna kanena nataka kukuambia. Kwani mimi siwezi ongea na mjukuu wangu? Kidogo tu, kidogo tu kijana, kuja tu.
Amekukataa, shida ni nini?
Unaweza ongea ukiwa tu hapo.
Si amekataa, kuna mlazimishie, is it by force?
Ongea tu ukiwa hapo.
Is it by force?
Ongea tu ukiwa hapo.
Mtoto anataka umpembeleze, umpembeleze juu ameona pesa ya baba.
Lazima mlazimishie.
Kijana, ukumbuka mahali tumetoka na wewe.
Utapewa haki.
Shida si mahali tumetoka.
Ukumbuka mahali tumetoka na wewe.
Tunaenda wapi?
Sasa kijana,
Tumetoka na tuna direction mbaya.
Juu umeona hii sasa ndio unaona mahali pa kwenda.
Kitu ya maana msirudi kwa mateso tena umepitia.
Si ni kweli, director?
Maana niko hapa.
Unaweza anza unaweza angalia mahali umetoka na uende vibaya.
Babangu nataka kumbeba Babangu nao unataka kumbeba aje?
Sasa kama mnafanya ujanja namna hii,
Ujanja gani? Si watoto wako.
mlitaka pesa. Unajua mlikuwa mnaona kama mimi sina pesa.
Male story yangu mimi na wewe.
Show your condition, mlikuwa mnafikiria mimi sina pesa.
Kijana,
Story yao.
Na pesa nimekuja nayo.
Kijana, we nipe pesa, nipe hizi pesa nipeleke 100,000 huko mahali nini huko kwa msichana wangu, alafu wao watoto nikuje nao kesho utawachukua.
Na watoto.
Unasumbua tu.
Unasikia? Kesho nawachukua. Ni hizi pesa ndio nataka nimpelekee 100,000.
Hatukubaliana hivyo.
Tukubaliana hivyo.
Bado hiyo ni makubaliano tu. Hakuna mahali tumekosana.
Hiyo pia iko sawa na hakuna kukosana mahali.
Ni njaa mko nayo.
Kijana, na wewe tena, wewe mjukuu tena uko na shida gani? Wewe si unyamaze, wewe uko na kierere sana.
Uko na njaa mingi.
Wakati umeona baba yako, hata sasa umesahau ya kwamba mimi ni babu
Maharagwe ziko.
Wewe ndio umekuwa
yako.
Sawa, Sasa sikiza sasa.
Umesahau ya kwamba huyu ni mama yako. Eh?
Sasa hapa tuko.
Wewe unataka tukae tu namna hiyo?
Ah, sikiza, sikiza. Director. Nataka tusikizane.
Haja ya kuzungushana.
Hapa mambo na baba, mama, babu tuweke kando kwanza. Si ni kweli?
Juu ya pesa.
Ah, si mambo na pesa. Juu nyinyi ndio mnaongelea pesa sana. Si mnaitaka sana. Hamtuvalue sisi. Hapa naangalia maisha yangu personally, maisha yangu itakuwa aje.
Kule mnimaliza alafu na watoto wenyewe mwende na Niache kama sina maana.
Unaelewa? Najaribu kuangalia maisha yangu wenyewe itakuwa aje. Si venye eti oh, mpoe pesa na watoto wako. Nilikwambia huwezi kuja na watoto.
Na unajua ulisema ni
Unajua bwana, wewe ndio advocate wetu. Ambia huyu mjukuu wangu anyamaze. Yeye hafai aongee kwa hii maneno.
Ah.
Hii maneno inahusika tu mimi na mama yake na huyu kijana yangu.
Sisi ndio
Ah, amekuwa kijana wako.
Yeye anyamaze tu. Huyu
Anaita mkora huyu.
Unajua Unaona?
huyu ni huyu kijana wangu. Sasa unaita
Amesema huyu. Mimi si kijana yake.
Ah, wewe ni mjukuu yangu. Huyu ni kijana yangu huyu.
Unasikia na kuna
Huyu ni kijana yangu. Wewe ni mjukuu. Huyu ni kijana yangu.
Nikwambia.
Asi.
Mesha.
Okay. Sasa the main idea or the main agenda ya kukutana hapa ilikuwa tufanye exchange mlikuwa mnataka. Si mimi nimekuja jinsi mlitaka nikuje, mimi nimengojea mkuje jinsi tulielewana. Hamjafanya namna hiyo. Kwa hiyo mimi I don't see why HK tushinde hapa tena tukifanya kazi ya kuvurutana tena. Tuende straight to the point. Watoto wako wapi? Mali ndio hii. Story nyingine mimi sitaki.
Hapa kwenye imefika, mtaniruhusu nifanye njia yenye mimi huwa
Kuna vile
Ah, usifanye hivyo.
Niko na njia yenye naweza fanya na hii mambo tukamaliza.
Hivi hivi. Mbona mnaona kama mtu mjinga?
Unaona ukishikana
Eh?
Njia gani utaka?
Ngoja kwanza mimi nipigie msichana wangu simu nimuulize.
Haya, muulize haraka kabla nichukua hatua, kwa sababu
Mimi kuna vile naenda nikichemka hapa tena leo kutakuwa kuzuri. Maana nimevumilia hizo siku zote.
Ngoja kwanza.
Mnanipeleka hivi.
Na utulie baba.
Eh, halo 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 msichana wangu.
Niko na njia yenye naweza fanya.
Eh.
I have a way out.
Zimeanza kunipanda na
Eh, nini sasa sijui kama unaweza leta watoto.
Hao ni magaidi.
pesa tu.
Kabisa unaangalia.
Eh.
Eti nani kaidi?
Oh.
Au kila saa unaangalia.
Yaani unataka nini maziwa mahali walikuwa wameandikiwa kila siku ilifika pesa ngapi? 100,000 na 100,000 nyingi sana msichana wangu. Oh.
Kwani maziwa
Kwa hivyo hiyo tu peke yake.
Anaongea lakini uko tu kimbelembele nini?
Na uko sure tukileta hiyo nini hao watoto utaachiliwa kuja tu, nitakuja kuchukua, nileta pesa nikuja kuchukua. Mimi mwenyewe nitakuja kuchukua wajukuu wangu. Oh. Okay, sawa, wewe fanya hivi.
Director, unasikia ukora?
Eh, Wewe fanya hivi.
100,000. Kwani ng'ombe unauziwa? Kwani ni ng'ombe?
Si wangenunua ng'ombe
Eh, usiwe na wasiwasi wewe ambia hao watoto waoge wavae nguo na kuja hapo, nakuja na pesa, nakuja.
Walikuwa wanangoja Nilikuwa tuma pesa.
Unipee hiyo namba mimi pia nipige ni confirm.
Sawa, sawa. Haya. Haya.
Haya, nipee sasa mimi pia hiyo namba.
Bwana, wewe ni advocate, haifai uingilie sana. Wewe maneno yako umalizie tu. Huwezi ingilia maneno yangu ya familia yangu. Sasa nikupee namba ya msichana wangu tena na unaona shida yenye niko nayo tena.
Kuna kitu nimekuja kujua.
Sasa
Unaona babu.
I've been patient enough.
Babu kama kuna mtu anaharibu, wanaharibiana wakiwa wawili. Huyu na huyu.
Unaelewa? Huyu kuna vitu babu anajua.
Kijana, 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 kijana.
Ah, no, no, no.
Unajua sasa umefika.
Hapana, msifike hapo.
Unajua mimi nikikupiga hii kofi yangu hii kijana utalala.
Nakuheshimu, mzee nakuheshimu.
Utalala.
Mzee nakuheshimu. Nakuheshimu.
Kitu iko
Usione baba yako alafu uwe mwenda simu namna hiyo.
Director, Madhi akiongea kitu akiambia babu kitu, babu anaisikia tena kwa haraka sana.
Msifike hapo.
Unaelewa? Haya. Babu akiongea kitu madhi anasikia. Lakini hata shosho angesema nini angesikika na wawili. Unaelewa? Sasa niseme kitu inaenda hivi,
Sasa hapa ya shilingi 100,000 ya maziwa.
hata kitu ni mbaya niseme hiyo kitu si mzuri.
Mzee anaangalia tu hii nini, unaona mahali macho yake inaenda.
Yeye ana pesa tu.
Sasa naona kwa babangu.
Njaa. Ni njaa iko na ushago kuna chakula.
Ukiangalia Sasa macho inanga basha.
Kijana.
Unataka tuangalie wapi?
Mimi wewe nipe pesa.
Ati macho inanga nini?
Haina pasha.
Nipe pesa, wewe utaona watoto wako wakikuja.
Ai.
Watoto wako.
Sasa uliona 100,000 kila mwezi, sasa umeona milioni.
Upuzi tu.
Madhe na wewe umekuwa mkora.
Whatever happens
Ama unataka nipeane namba uongee na wao.
Nitaenda na kijana.
There is a way out.
Or
Lazima tu ujue ukweli and everything lazima tufuatilie.
unajua kitu ya maana ni tulianza from the start and we said,
Mimi kitu iko,
Watoto wako umeenda na mmoja, umeenda na mmoja ndio huyo.
let's know the truth. Ukweli ni gani?
Bado wengine watatu. Mwingine huyu.
Mimi bado sijaenda.
Unaenda na bado wawili.
Mimi bado sijaenda.
Shida iko wapi?
Kitu iko, mimi kitu najua.
Kwani mliua wale wengine? Wako wapi?
Mimi ukweli najua.
Bora mwatu.
Ukweli najua director. Unaona mam. Mam ni mtu ako hivi, akwangi na mtu ako na msimamo. Huko anakula do, najua kuna pengine anakula do, pengine hapajua anakula do bado.
So ndio wamekaa wamepangia hivi.
Unaelewa? Ah, ni kukamua mtu hivi wamekuwa nini? Ni kukamua mtu. Hakuna
Hata unajua
Eti
story nyingine.
Wewe kijana, mimi sikujua utashifuti na sikujua utaongea namna hiyo.
Si ndivyo babu?
Umekuwa mwenda zimu kabisa.
Si mwendo wazimu.
Ati nakamua.
Hapana.
Kijana, wewe sijui shida yako ni nini kijana.
Msipigane.
Sasa hivi mnakamua mtu pesa juu umeona milioni 1 mnaitaka. Hiyo
Kwa hivyo nia ilikuwa wakaa chini wakapanga milioni 1 ikuje ifike hapa alafu watu.
Kijana, unaenda na huyu mtoto
Ah.
Pesa hakuna.
mtoto mwingine msichana mtoto wangu mjukuu wangu mwingine tena nakupea msichana mtoto wako mwingine tena.
Hata ingekuwa ni mimi singekubali mtoto si wangu.
Leta hiyo pesa. Wamebaki wawili.
Hakuna kitu. Niletee wangu alafu nitaongeza na huyo baadaye.
Hapa
Lakini nione wangu.
Huyu ni mtoto wako. Unaongeza na huyo enda.
Unaongeza aje? Kwani miaka ingine ulikuwa wapi ndio uongeze?
Leta pesa. Leta pesa.
Mtu uko sawa miaka 15 ulikuwa unafanya nini nje ndio uongeze?
Wewe pia unaweza ongea mbele ya watu.
We.
Vile unaongea namna hiyo.
Madhe kwanza nyamaza, wewe ni gaidi.
Wewe
Pesa zote umekula peke yako.
Kijana.
Mimi ni gaidi.
Madhe hiyo pesa zote umekula peke yako siku zote.
Kijana, kijana nimekuambia vizuri, cool down. Nimekuambia vizuri usiwe namna hiyo.
Tunaharibu madhe ni tamaa.
Tamaa
Usiwe namna hiyo.
Kitu itabidi.
Kijana, kijana, kijana.
Na mimi naona itabidi sasa.
Kwani mko na shida gani nyinyi?
Itabidi HK uingilie.
Hello, daktari.
Na uone vile kutaenda because now me I'm getting tired of this. I want to push it beyond this again.
Hello.
Ah, madhe story yako mimi na wewe.
Nasikia nimechoka. Mimi hata sikuja makesi.
Kumechemka huku daktari, nilikuwa nataka ufike huku. Ai, daktari tunakuhitaji.
Sasa
Sijui kama tunaweza kupata baada ya muda gani.
sasa wewe kitu unafanya wewe amua hii kesi. Pesa ninapewa naenda ama hapana.
Sawa.
Hakuna pesa hapa.
Eh,
Hakuna pesa.
Hii pesa kama mfai mkaribie.
Sawa.
Niwe lakini hii pesa mpate.
Kwani wewe kijana umeona pesa alafu umekuwa mwenda
Ah, si uko wazimu.
Hii ni njama yenye kutaka kuniibia na
Nyinyi mko na njaa.
Ukikula hiyo pesa utalaniwa kwa sababu hii pesa imeleta mahali kwa ajili ya mama yako.
Haina heshima.
Wewe ukikula utalaniwa.
Hapana.
Nimekwambia vizuri.
Ni mtoto wangu analaniwa kwa nini?
Hii ni mali.
Usimame
Kuja huku, kuja huku kijana, kuja huku.
Stop, stop it, stop it.
Kwani unasimama huko na mimi?
Stop it.
Sasa mama
Mimi sijakupeana huko.
Mtesa, mnamfuata
Mnamtesa na
Sikia kijana.
Mbona mtu anakaa ni kama yatima.
Kijana, mimi mwenyewe mimi
Sasa wewe ulikuja kitu ya maana, ulikuwa unakuja kuniona mimi ama ni watoto sana?
Sikia, sikia sikia kijana.
Nilikuwa nimekujia familia nzima.
Sikia kijana nikwambie.
Sasa sasa hivi unitambui.
Sikia kijana, wacha nikwambie. Mimi ndio nitakupeana hao watoto kwa mikono yako.
Walete.
Unasikia? Ndio hata huyu akuje hii side. Nataka nimpeane kwa mikono yako ukinipea milioni 1.
Yeah, I think the biggest mistake we did.
Na si usimame huku babu yake akupeane.
Eh,
Kijana, watu wamesana na wewe. Hatuwezi
Mimi sitaki.
Kaa hii side. Kaa hii side kijana.
Mimi sitaki.
Hatuwezi wamesana na wewe.
Mimi siwezi Nyinyi Ah, mimi sitaki story yako.
Kaa hapa na sister yako. Kaa hapa na sister yako sasa. Kaa hapa na sister yako. Nataka tunataka tumalize hii
Mimi hata sijui sister
Pale, pale unaambiwa maneno.
maneno.
Mzee, mzee, jiheshimu.
Hapana, mimi
Sasa na wewe
No, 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 no.
Ah, wewe unaenda wapi?
unataka kukutana na baba.
Usijaribu kupewa pesa.
Jiheshimu.
Mimi nimekupea heshima. Sitaki hiyo mchezo sitaki.
Sasa wewe hata
Tutulie.
Ngoja, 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 ngoja.
vitu gani?
Hamtafanyia babangu hivyo.
Nisaidie hii.
Kijana,
Nisaidie hii.
Hiyo pesa ndio wanataka kuniua nayo.
kijana.
Hamtafanyia babangu.
Kijana.
Director. Hamtafanyia babangu hivyo.
Hebu ni ngoja, ngoja, ngoja.
Babangu hamfanyii hivyo.
Eh?
Si
Sasa wewe unaamua aje?
Nilikwambia watu.
Tukue tu na utulivu.
Nilikwambia watu si wazuri.
Kijana wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Kwambia watu si wazuri. Wanataka kuniua. Angalia sasa.
Tukue tu na utulivu.
I can't imagine this what I came for.
Nyamaza, nyamaza. Kijana, nini wewe ndiye advocate, nipe hii pesa kwanza.
Sasa unataka nikupatie hii pesa, ndio?
Nipe niweke pesa. Nipe niweke
Wanachukua pesa
Siwezi mpatia.
Hapana watoto.
Sasa babangu venye alinizaa unamlipa.
Nipe niweke kwa mkono.
Hakuna.
Hii sipatii mtu.
Venye saa hii unamuonyesha onyesha tu madhara.
Kijana kuja unataka nikupeane sasa.
Babangu venye alinizaa,
Nataka
Hapa unaona?
na wakanichukua.
Wewe na utatulia ama hautatulia?
Ukitaka baraka kuja huku, kuja huku.
Naongea na babako lakini uko tu na mdomo. Ni nini mbaya?
Wanakaa baraka zinachukuliwa wangu hivyo. Mizo baraka msinipe, mkae nazo.
Hata hatukupatii.
Sini saa. Mimi sitaki.
Mimi sitaki laana hapa.
Hizo ndio baraka za wakora, mimi sitaki.
Sikutaka laana.
Nyara nyinyi wajui sasa.
Sasa na wewe usiongeleshe mtoto wako atulie.
Si mnisikilize. Na simwache kumuongelesha vibaya pia na nyinyi mmekula pesa yake mmemtesa.
Wewe ulikuwa Kijana wewe ulikuwa unaletea nani
Huyu ni haki yake alikuwa akae maisha mazuri.
Na wewe ulikuwa unataka kunitumia babangu asipate.
pesa? Ah, ni swali. Ulikuwa unapelekea nani pesa?
Kutumia wao ndio ulimtumia, wanakula pesa kila mwezi.
Nyinyi ndio mliitisha mnipatie watoto.
Alikutumiaje?
Wakati ulikuwa kwa nyumba ulisema unapeleka nani pesa?
Alikutumiaje?
Wewe ambaye
Ah, wewe madhe.
Basi nipe pesa, nipe pesa nilikuwa unaniletea.
ulikuwa ukuje na watoto wangu. Wako wapi watoto?
Hiyo tamaa hiyo imezidi.
Wako wapi?
Nipe pesa.
The biggest mistake we did ni kuleta huyu mzee hapa. Hata mungeleta huyu Familia.
Huyu mzee ni mbaya.
Na na huyu nakupea huyu pesa.
Mzee Hata wewe
Na huyu sio mtoto.
Ah, mzee hapana. Wewe babu wewe story yako hapana.
Yeah.
Unadharau babangu.
Nimechoka na hii
Hata ufai kukuwa memba nyumba kumi. Wewe ni mkora. Wewe ni mkora zaidi.
Huyu kijana anasema. Unajua kijana, mimi sijawahi kukuchapa kofi lakini nitakuchapa kofi.
Wewe nishakuzoea.
Hapana, hapana.
Mungu kama uniona lakini
Where are my kids? Where are my kids?
Nitakuchapa kofi kijana, unyamaze.
Mzee,
Wewe ndio unachochea huyu baba yako.
Sikuchochea.
Mzee na usipoindi babangu, tafadhali tuheshimiane.
Wapi watoto wangu? Wapi watoto wangu?
Na huyu sio mtoto, sio
Huyu ni mmoja sawa, nipatieni wengine.
Umesikia wamekufa.
Nilikwambia watu Director.
Huyu sio mtoto.
Umesikia umekufa.
Kwani huyu sio mtoto?
Watu nilikwambia wanapenda pesa sana. Unaona
Unashinda watoto Msichana hata ndio huyu hapa.
Watu wasichana wengine.
Kwani huyu si mtu?
Kijana, wacha nikwambie, baba yako anataka wale watoto yani wewe amekudharau, hataki wewe, anataka wale. Na wewe bado unamfuatafuata.
Mimi asinitake but nyinyi hamko fair.
Baba yako mwenye ako nao na haja ni wale wasichana, sio wewe.
Sasa sikiza babu.
Ndio unaona anasema anataka wale. Wewe sio mtoto. Na wewe unamfuata.
Mimi naona najitegemea mimi. That's why nimevaa suti ya
Sasa
Umeanza kutegemea ndio umemea pembe.
Hao watoto
Kwani ulianza
hao watoto wakikuja, hao
Unajua nakulanga nini?
Kwanza kidole usinipoint kidole usinipoint.
Unajua nakulanga nini?
Nimekwambia uwe chini kijana, uwe chini.
Si ati mimi niko chini, mimi sijakosea.
Kijana, Nimekwambia Nimekwambia inafaa hata ukae hapa chini.
Nyinyi ndio mko na tamaa. Hamuna mali ya mtu
Wewe umefika mpaka wewe ndio unachochea baba yako.
Sasa niulize swali. Mimi nilikuja kufanya nini? Nilikuja kukutana na
Si ulikuwa unaniletea pesa, nipe pesa. Mtoto wako ndio huyu wa kwanza nimekupea, mwingine ndio huyu, watu wengine wawili.
Ai, wewe.
Kuna shida gani?
So mnilazimishia.
Uko na watoto wanne.
Ushapona. Babu ushapona juu unasikia pesa.
Hey,
Hakuna kitu unapata.
Hakuna pesa napatiana na kae na
Ukileta hii pesa, huyu mtoto tena utakula, huyu mtoto tena utakula mali yako.
I'm going with this one.
Hivyo.
Mtu atapona.
Ukileta hii pesa, huyu mtoto tena, huyu msichana tena utakula mali yake. Unasikia?
Hapana.
Sasa wewe unaamua aje? Wewe unaamua aje? Nipe pesa.
Hii hakuna mtu anapeana hii.
Hii pesa inataka security.
Hakuna hii mzee.
Hii pesa inataka security.
Nipeni pesa, nipeni pesa.
Mzee sikiza.
Nipeni mali.
Mzee jiheshimu.
Nikule, hiyo ni jasho yangu.
Mzee jasho yako mimi nimetafuta pesa.
Msichana wangu Umezaa na msichana wangu watoto.
Usijaribu kuwapea.
Kuja ushikilie hii pesa usimame huku. Kaa na hii.
Usijaribu kuwapea hii pesa hii.
Unapea nani pesa?
Kaa huku nyuma.
Hiyo pesa mwezi shika hii.
Vijana wewe utalaniwa, huwezi beba mali ya mama yako.
Wapi?
Hapana.
Mzee si ujiheshimu mzee.
Sasa Sasa nikuulize nini msichana wangu mwenye nataka kurudisha msichana wangu bila alikuwa.
Mzee jiheshimu. Wewe mzee jiheshimu
Bila alikuwa.
Mzee jiheshimu.
Unirudishe nilikuwa msichana.
Mzee bila alikuwa tu mdogo, mrudishe hivyo. Nataka mrudishe hivyo.
Eh?
Rudishe mrudishe namna hiyo.
Alafu sasa unajifanya tunakaa na mtoto.
Na wewe kijana, shida yako ni gani?
Story yako sitaki.
Unaenda wapi na pesa? We.
Usikimbie bro.
Kuja na hiyo.
Sasa wewe kijana usifanye namna hiyo.
Usikimbie walai.
Kijana tafadhali.
Kuja tu walai tuongee.
Nitakushughulikia kijana.
Mlikuwa na njama.
Usijali. Mzee usiende na pesa.
Usiende na hiyo pesa.
Sasa unaona mzee mambo ya mali inafika. Tufanye nini? Maana mimi nasikia nimechoka. HK tufanye nini?
Sikia kijana
Mimi nimechoka.
Sasa iko hivi.
Sikia kijana mimi
Sio imekuja makesi toka siku ya kwanza.
Yes.
Sikia kijana mimi nikwambie, mimi ndio naongea.
Ninakuwa na daktari.
Nasikia nimechoka.
Huwa nakuwa na mtu anaitwa daktari. Na hata najua hawa fans wanamtambua vizuri sana. Huyo sasa ndio deal na hawa. Kwa sababu tumejaribu kuwapa muda, nimewapa nafasi, wametudanganya, mtoto wako kwa nyumba, wanacheza, wacheza, wako kesha, ushago. Ushago, kijana akakuja peke yake. Hayuko ajeona na wenzake. Mzee amekuja na mtoto wake, wakapanga, wakatengeneza mambo.
Sasa tumepanga nini na wewe unaharibu? Kwani ulikuja kutengeneza ndoa ama ulikuja kuvunja?
Tulikubaliana.
Hakuna kuvunja.
Eh?
Amechukua muda wake siku zote hizi kutupatanisha.
Sasa hii nini
Kuona kwamba tunapata suluhisho ya jambo.
Naleta daktari.
Lakini sasa
Na nyinyi mjue whatever will happen to you.
Daktari afanye kazi gani?
Akuja washughulikie.
Daktari anaingilia wapi?
Atatuambia ukweli kama watoto wako ama hawako.
Daktari anaingilia wapi na watoto wangu na wajukuu wangu?
Wacha kuja aseme ukweli.
Atakuja aseme ukweli.
Maana tutazungushana mpaka saa ngapi?
Mimi mwenyewe ndio niko hapo. Wewe nipe pesa.
Daktari atatuambia.
Wewe mzee sikuoni Wewe mzee,
Watoto wako utapata. Unaenda na hao wawili.
Hapana, mimi nasikia Nilikwambia kama sio, kama sio.
Unaenda na hao wawili na wale wenye wamebaki utaniuliza, utauliza mimi.
Wacha kushinda umefanyia hivi.
Utauliza mimi.
Kama sio.
Nipe pesa mimi niende. Mimi sina maneno mengi, nimekuja tu kudai haki kuhusu mtoto wangu Mahali hujanipea.
Unazungusha babangu hapa kwa jua.
Mzee, sijisikize vizuri wewe, sijisikize.
Unasikia? Sasa hii milioni 1 hata siwezi linganisha na siwezi
Mzee,
Ajisikize nini?
linganisha hata na mtoto mmoja.
Nimekwambia nataka watoto. Niwapatie pesa. Nazungusha kwa nini?
Kwani lazima watoto wote niwape?
Kwani tunanunuana?
Kwanza wewe ndio kisirani hapa. Wewe ndio umeenda umefanya njama.
Sikia kijana.
Wewe
Kijana acha wewe kijana ni heshima.
ndio umeenda wewe mzee kaa huko.
Njama gani yenye nimefanya?
Wewe kijana ni heshima.
Kwani hiyo miaka yote yenye
Wewe
Msinini,
ulikuwa unakaa huko ulikuwa
unataka kunibeba mimi
Wewe
unafanya nini?
kama mjinga, si ndio?
msipigane.
kijana kijana ni heshimu, ni heshimu kijana.
I take you for granted.
Msipigane.
Ni heshimu kijana.
Umejaribu kuchukua.
Kijana ni heshimu.
I'm getting tired of this.
Hata una heshima kwa baba.
Mimi hii ni familia yako umekuja kuchukua.
I'm getting tired of this.
Sasa wewe unakuja hapa sijui umenini.
Nachoka mimi bana.
Na huwezi kuja hata na rafiki yako.
Alafu mnaungana wawili kunipiga mimi tena.
Unakuja peke yako,
Msipigane.
Ha?
huwezi kuja na rafiki yako akuje kuangalia.
Msipigane. Sasa tufanye hivi.
Nasikia nachoka hii maneno, acha nipeleke baba.
Nyinyi mahali imefika kuwasikiza ni ngumu.
I'm tired since I came to this country, just issues. I have never got a solution from this.
Sasa wewe unataka namna gani?
I'm tired bana.
I'm bringing daktari. The next time we are meeting, trust you me, and that next time is just but tomorrow.
I'm tired. Paka huyu ananiekelea kofi.
Sasa daktari
Au ni makofi?
Don't worry.
afanye kazi gani?
Sasa nyinyi nawapatia, hasa huyu ni mimi nawaambia, na hii trust you me bro. Kesho we'll be having daktari. Sawa? Hawa 1 2 3 kwa sababu ni wazi, ni script wanatengeneza. I'm giving you people around 12 to 18 hours ya kujifikiria. Kama mtaweza kujifikiria, whatever will happen there, daktari will tell us the reality.
Sasa sijakataa lakini hiyo pesa lazima ilale kwangu, sirudi na hiyo pesa.
Atatuambia kila kitu venye iko. Haiwezekani.
Hiyo pesa nipewe ilale kwa nyumba kwangu.
Mzee, jiheshimu mzee.
Haiwezekani.
Niletee hiyo pesa. Alafu hiyo unasema daktari haina shida, lakini pesa niletee.
Wewe sio uongeleshe babako.
Hapana.
Mwambie ache kujaibisha hapa mambo ya pesa.
Ambia mjukuu, wewe ndio uko katikati.
Alishaenda.
Ambia mjukuu aleta pesa. Mtafuta
Ndio yule anapotelea huko, mimi nitamtoa wapi?
tafuta mahali yako. Huyo kijana anakuanga mkora.
Unamwita tu.
Huyo
What? Ah, sio ukora. Hiyo pesa ni ya baba yake.
sasa wewe ulikuwa unaletea kijana wako pesa ama ulikuwa unaletea mimi?
Anaweza tumia.
Mzee, tulielewana.
Hapana.
It was out of agreement.
Tafuta huyo kijana alete hiyo pesa niende nazo zilale kwangu.
Ashaenda.
Hiyo ni mali ya msichana wangu yenye umetoa kwa sababu ya msichana wangu.
Tafuta daktari
Ama unirudishe
Eh,
next time we meet and we conclude this thing for once and for all.
msichana venye nilichukua, mimi nirudi kwetu.
Me, I'm tired.
kesho naleta daktari.
Mi sitapita hapa. I better go back to where I came from.
Sasa wewe
I understand you bro.
Yeah, kama itakuwa sorted out, I'll go back.
Yeye sasa amenitumia.
Maana sioni kitu.
ulikuwa na mipango mingi, ulikuwa tu na nani yako na kielele, lakini hakuna nini.
Mzee, mbona uelewi mzee? Mzee,
Na
Sasa pesa
mbona muelewi nyinyi?
maybe unataka
nimekuja na huwezi
Mbona
kuiba
kuleta pesa.
muelewi?
watoto uwapeleke kwa bibi mwingine.
A very simple thing. I came to Kenya to see my family. That was my word from the start.
Familia yako si ndio hii? Na ule
Kwani familia gani?
Nyinyi mnaweza pakizia mtu kitu yenye si chake tu, hata kama hii package mnanipatia hapa tini yangu nimekataa, sitaki.
Kwanza mimi ndio maana kabisa. Ati package.
Mmempea mtoto wake mmoja, na huyo mtoto hata mjampea, alikuwa anakaa peke yake.
Sitaki hiyo. From the first day mnanikujia na huyo.
Mpatie hao wengine wawili, na kwa sababu mmekataa, wacha
Si mnionyeshe wale wengi au mlishaua.
Tumeua.
kesho daktari akuje, tutajua mbivu na mbichi.
Sasa wewe umelala side moja, wewe tena sio mzuri.
Hey.
Huyu ako saidi ya huyu.
No, hayuko side moja.
Wewe unalala uje.
Ni kama yeye pia baba
Huyu kijana ni kama amekuonga. Huyu amekuonga.
I wish mngejua kwamba ametumia muda wake mwingi sana kukutanisha.
ana target unaona baba ni kama ana target hiyo milioni 1 pia atoe kwa
Tuweze kuongea.
Usiwe namna hiyo, usitake eti kwa hiyo milioni sasa unaona unataka kujipendekeza ati sasa ukatie kidogo. Hiyo pesa ni lazima hata kama isipowezekana tutaenda mpaka kwa koti.
Ah.
Utapeana tu, afadhali nipe tu.
HK, hebu rudi kitu mara moja tujue tunafanya.
Sasa this is how we are going to do it.
Maana mali imefika, mimi nisipandishe hasira hapa ninyonge mtu hapa alafu anze kusema nimekuja kuleta
Mzee simama hapa.
Na urudi vizuri, urudi vizuri na uambie huyu mwenzako anyamaze.
vita. Najua hasira zangu mimi sitaki nipita hapo.
Nakuelewa bro.
Sitaki kupita hapo.
Nakuelewa bro. So this is what we are doing going forward.
Tafadhali.
As of now, everything remains as it is. Tuende, sawa? Wewe uende nyumbani, wewe uende nyumbani, yeye aende nyumbani, mimi niende nyumbani. Kesho nakuja na daktari. If mtafika mapema ama mnipigie simu niambie watoto ni hawa nikuje niwaone. Daktari hatakuja.
Naenda na pesa ama naenda mikono bure?
Unaenda mikono bure.
Ah, mimi siwezi toka hapo bure.
Sasa tumemaliza bro.
Mzee, pesa ni yako. Pesa ni yako.
Hii ni mahali yenye umekuja kulipia msichana wangu.
Pesa ni yako mzee.
Mimi siwezi. Ati mimi sasa hii maneno makaratasi yenye tumeandikishana, wewe ndio ulikuwa unaandika hii. Hii pesa nimepewa.
Aya, soma hapa.
Eh?
Ah, hii imeandikwa nini hapa?
Hii pesa imeandikwa.
Director kuja Zoom.
Hii pesa imeandikwa unapewa milioni 1 kwa sababu ya mahali.
Milioni 1 ukifanya nini? Kwa sababu ya watu, ukileta watoto wawili.
Mali iko wapi sasa?
Kwa sababu ya mahali ya mtoto wako, ya msichana wako.
Sawa. Ukileta watoto wangapi?
Umeandika saidi zote mbili. Umeandika hii watoto wawili, umeandika huku unapewa milioni 1 kwa sababu ya mahali ya msichana wako.
Huku nimeandika nini? Very good. Pesa 1 million. Sasa watoto wako wapi?
Ah, mzee.
Watoto hawana shida, watoto hawana
Hapana.
Mzee, uko namna hiyo.
shida, watoto wako.
Director, cut your video.
Watoto mpaka nipeleke mahali wako. Ndio sasa nipeleke mahali wanaishi 100, ndio sasa nipewe watoto ndio niletee.
Hapana, hapana, hapana. Ah. Tuende nyumbani mali yao watoto wako, tuende na hiyo pesa.
Hiyo ni yangu, sio yako.
Ah, sisi tuende na wewe.
Tutaenda na wewe. Tutaenda na wewe.
Sawa, director, cut the video.